Listen to me, the nations of the earth.
Nisikilizeni mataifa ya dunia.
Repent.
Tubuni.
Repent and turn away from sin.
Tubuni ni mkageuke kutoka kwa dhambi.
The Messiah is coming.
Masihi anakuja.
And it shall be known that the mouth of the Lord, he has spoken.
Na itajulikana ya kwamba kinywa cha Bwana amenena.
Thank you.
Asante.
Now,
Sasa
I have shared with you the many conversations the Lord has brought regarding the coming of the Messiah.
nimeshiriki pamoja nanyi mazungumzo mengi ambayo Bwana ameyaleta kuhusiana na kukuja kwa Masihi.
The vision of January 15, the year 2017, for example,
Maono ya Januari tarehe 15 mwaka 2017 kwa mfano.
and you see that in that vision, the Lord lifts me up above the earth.
Na unaona katika hayo maono Bwana ananiinua juu ya dunia.
And when I'm up above the earth,
Na wakati nipo juu ya dunia,
then the Lord Almighty tells me to look left and down.
kisha Bwana Mungu mkuu mwenyezi ananiambia niangalie kushoto na chini.
And when I look left and down, I'm able to see the exact moment when the church is glorified and she leaves the ground. And then I'm able to see that not only do they have a glorious body, but they also have a glorious garment whose details I've given globally.
Na ninaweza kuona kwamba sio tu kwamba wako na miili ya utukufu, lakini pia wako na mavazi ya utukufu ambao vipengee vyake nimepeana kote kote ulimwenguni.
And I've shared how the sleeve of that super glorious white garment has another cloth connecting to the main cloth. And so you see that there is the glorious body and the glorious garment.
Na kwa hivyo unaona ya kwamba kuna mwili wa utukufu na vazi la kitukufu.
And remember, I saw that they had this head gear, head turban, head cloth
Na kumbuka niliona ya kwamba wanalo hili kilemba cha kichwa
that flows to the back.
ambayo inatiririka kwenda kwenye mgongo.
And then I see them taken up.
Halafu ninaona wakichukuliwa juu.
And they combine with the glory, where the glory of the Lord was, they combine with the Lord. I want to say the following.
Nataka kusema yafuatayo.
The garment glorified, the body glorified.
Vazi wametukuzwa, mwili umetukuzwa.
Follow me for a moment.
Nifuate kwa kipindi.
And then
Halafu
the glorious stairs appear. The cloud of God, Jehovah, whom I called to Kisumu, you see him on your screen.
wingu wa Mungu, Jehova niliyemuita pale Kisumu na mnamuona kwenye runinga zenu, akatokezea nje.
He appeared. And then the cloud of God opened like this, like this, look, dramatic like this.
Halafu wingu wa Mungu akafunguka namna hii kwa njia ya kipekee kabisa,
And glorious stairs were lowered inside this cloud.
na ngazi za utukufu zikashushwa ndani ya wingu huyu,
And the glorious stairs lowered
na ngazi za kitukufu zikiwa zimeshushwa
were very sharp, very sharp like that.
zilikuwa kamilifu kabisa, za kihaswa kabisa.
Then I saw them now, those who have been glorified and have combined with the Lord there.
Halafu nikaona wale ambao wametukuzwa na kukutana na Bwana pale
January 15, 2017,
Januari 15 mwaka 2017,
I saw their glorious feet touching the glorious stairs of everlasting life.
nikaona miguu yao ya utukufu ikiguza ngazi ya utukufu ya uzima wa milele.
That is serious. That's why we are here.
Hiyo ni ya kumaanisha ndiposa tuko hapa.
And then after that, the cloud covers them in.
Halafu baada ya hapo wingu akawafungia ndani.
But remember, as they went in, at one point, the cloud covered up to here, at one point up to here, at one point only their heads I can see until they disappeared in.
Lakini kumbuka kwa wakati mmoja walipokuwa wakiingia ndani, wingu akawafunika hadi sehemu ya mguu, hadi kiuno, halafu hadi kwenye shingo, na wakaingia ndani kupotelea mle ndani.
And so,
Na hivyo
and all the other visions, for example, the one of May 2nd last year, 2025,
na maono yote mengineyo, kwa mfano ile ya Mei tarehe 2 mwaka 2025,
this time around, he brings some of the people I know really raptured in that rapture.
mara huu anawaleta baadhi ya watu ninaowajua wakiwa wamenyakuliwa katika huo unyakuzi,
And it makes me see the glory of the Messiah that strikes the earth. It is the glory of the Messiah that strikes the earth and resurrect them and glorify, translate the living.
Na ananisababisha kuona utukufu wa Mesia ambao unaugonga dunia na unawabadilisha na kuwatukuza na kuwanyakua hadi mbinguni.
Thank you. So,
Kwa hivyo
this time around, he brought them as close as 2 meters, so I could see that it is really white, white, the glorified body white like this white paper, like you see when he transfigures me.
mara huu aliwaleta yapata mita 2 umbali nami, na ili nipate kuona ya kwamba walikuwa weupe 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 kabisa, ule kama karatasi, ule utukufu ambao unaniona.
Kama karatasi. So now,
Na kwa hivyo sasa
Then I'm able to see that the glory is also flowing from their face to the chin. So it's amazing.
Pia ninaweza kuona
This time around, May 2nd, 2025, this time too close, about less than 2 meters. And this time I could see that even the face, the glory is flowing on the face, from the face and flowing to the chin, beyond the chin.
mara huu naweza kuona hii maono ya Mei tarehe 2 mwaka 2025 ya kwamba utukufu ulikuwa unatiririka kutoka kwenye uso ukielekea sehemu ya kidevu.
So, in each one of the visions, in each one of the conversations about the rapture of the church,
Kwa hivyo katika kila mojawapo ya maono, katika kila mojawapo ya mazungumzo kuhusiana na unyakuzi wa kanisa,
in each one of those visions about the glorious coming of the Messiah,
katika kila mojawapo ya hayo maono kuhusiana na kurudi kwa utukufu kwa Masihi, munaona
you see that there is a glorification
ya kwamba kunako kutukuzwa ambayo inatendeka.
that takes place. And so, that you may be able to have a glorious body that can enter where God is, inside heaven.
Na kwa hivyo ili mpate kuwa na miili ya utukufu ambayo inaweza kuingia ndani ya mbinguni, mahali ambapo Mungu mwenyewe yupo.
And so, in many visions, as many as you see, the list is long here.
Na kwa hivyo katika maono yote mingi, kadri ambavyo mnaweza kuona hiyo orodha kwenye hiyo orodha pale,
In the many visions here,
katika hayo maono mengi hapa,
the Lord talking about the departure of the church from the earth.
Bwana akizungumzia kuhusu kuondolewa, kuondoka kwa kanisa kutoka duniani.
The exit of the church from this place, this sin, scenario, sin.
Kuondolewa kwa kanisa kutoka kwenye maeneo haya,
That God prepared the church for departure.
ya kwamba enendeni mkaandae kanisa kwa ajili ya kuondolewa.
That message is clear.
Huo ujumbe uko wazi.
And so today I want to simply do a rundown of what we have seen until now because of the occasion, the celebratory mode.
Na kwa hivyo siku ya leo nataka tu kupitia kwa haraka kwa kile ambayo tumeona hadi sasa hivi, kwa sababu ya awamu hii ya kusherehekea.
Hii sherehe kuu tuko ndani.
Hii sherehe kuu tuko ndani.
So what have we seen in all those visions about the departure of the church or the entry of the church into heaven?
Na kwa hivyo tumeona nini katika hayo maono yote kuhusiana na kuondolewa kwa kanisa au kuingia kwa kanisa ndani ya mbinguni?
Let me just run down through this because at least you have something to take home.
Wacha nipitie hii kwa haraka kwa sababu angalau mko na kitu ya kupeleka nyumbani.
Number one, we have seen
Kwanza kabisa tumeona
that the Lord is saying
ya kwamba Bwana anasema
that the final entry of the church into heaven has drawn nigh.
ya kwamba kuingia kwa hatimaye kwa kanisa mbinguni umekaribia.
And we know too well what Revelation 21 says.
Na tunajua vyema kabisa jinsi ambavyo Ufunuo wa Yohana 21 inasema.
I've also shared with you the vision of January 29, the year 2023. January 29, 2023.
Pia nimeshiriki nanyi maono ya Januari tarehe 29 mwaka 2023.
At about 1:20 exact, 1:20 p.m.
Yapata saa 7 na dakika 20 mchana.
Right up here.
Hapa juu, hapa juu.
On a Sunday, it was a Sunday.
Ilikuwa siku ya Jumapili.
When I was reading Revelation chapter 3 about the church in Philadelphia, I enjoyed this church. I want to see, really, how did they do these things?
Wakati nilikuwa nasoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 kuhusiana na kanisa la Philadelphia, nilikuwa nafurahia sana hili kanisa.
And when I arrived to a place where he mentions the New Jerusalem,
Na wakati nilipofika mahali ambapo alitaja Yerusalemu mpya,
when I arrived where he's saying the New Jerusalem, verse 12 going towards 13,
wakati nilifika mahali ambapo alikuwa anasema Yerusalemu mpya, mstari wa 13 akielekea 12 kuelekea 13,
you remember the Lord stole me in a vision. He made me fall asleep where I was sitting. He stole me. When I read the part of New Jerusalem, he stole me in a sleep.
mwakumbuka wakati nilifika mahali pale Bwana akanichukua katika usingizi.
And then he showed me a flash vision, flash.
Halafu akanionyesha maono ya ghafla.
And in that flash vision,
Na katika hayo maono ya ghafla
it was more like a fly past, like you are in an aircraft and on your left, and you are flying past a city.
ilikuwa ni kana kwamba unapaa juu kwa sehemu ya juu, ni kana kwamba uko ndani ya ndege na unapaa kando ya mji.
It was on the city is on my left-hand side.
Na huo mji uko katika upande wangu wa kushoto.
And in that flash vision, it's as though you are in an aircraft and you're flying by a city and you're seeing it, and it's a flash vision. Everybody focus on me for a moment.
Na katika hayo maono ya ghafla ni kana kwamba uko ndani ya ndege na unapaa hivi juu na unaona huo mji upande wako wa kushoto.
Listen to this now.
Sikiliza hii sasa.
And then,
Halafu
in a flash, you would want to see it more, but in a flash,
ghafla bin vu, unataka kuona zaidi, lakini ghafla bin vu.
then I saw the golden city.
Kisha nikaona mji wa dhahabu.
And I saw even the type of buildings. And I said some of the buildings even end like this.
Na nikasema ya kwamba baadhi ya hayo majengo miisho yao inafanana namna hii.
And I saw as though someone had dusted the wall of the buildings with a dust of gold, a golden city.
Ni kana kwamba nikaona ni kana kwamba
A beautiful city, a costly city. I don't know how to describe this city.
ni mji mzuri sana wa kidhahabu, ni kana kwamba mtu amechukua vumbi vumbi ya dhahabu akaweka pale kwenye paa. Ilikuwa mji mrembo kabisa mzuri.
And then by voice he said,
Halafu kwa sauti akasema,
the eternal home of the righteous.
makao ya milele ya wenye haki.
You remember when I woke up that Sunday
Mwakumbuka wakati nilipoamka hiyo Jumapili kutoka hayo maono ya ghafla,
from that flash vision, I literally stopped your Sunday services in the middle. You remember, all of you remember.
kihalisia nilisimamisha,
I went live on our global radio and everybody stopped their services and tuned in because I feared it might happen, if the Lord might take the church.
nilienda.
The issue is,
Na kwa hivyo swala ni,
I feared any moment.
niliogopa ya kwamba wakati wowote,
Why has he shown me the final destination, destiny?
ni kwa nini amenionyesha hatima?
Then I said, let me release it and wash my hands.
Halafu nikasema wacha niachilie, halafu nikanawe mikono yangu.
And remember, I came live in your churches. I said, I've seen it. I've seen the golden city.
Na mwakumbuka ya kwamba nilikuja moja kwa moja kwenye makanisa yenu nikasema ya kwamba nimeona mji wa dhahabu.
And the Lord has said, the eternal home of the righteous.
Na Bwana amesema ya kwamba nyumbani ya milele ya wenye haki.
Meaning the Lord is exalting righteousness. He's calling righteousness. He's saying, this is the hour of righteousness. You are the generation of righteousness.
Kumaanisha Bwana anakweza uhaki, anainua uhaki, anasema hii ni saa ya uhaki, nyinyi ni kizazi cha kihaki.
So, in all we have seen, I want to summarize this so we can finish this tonight.
Kwa hivyo, kwa yote ambayo tumeona, nataka kuweka kwenye muktasari ili tuweze kumaliza usiku wa leo.
We have seen, number one,
Tumeona kwanza kabisa
that the rapture of the church, the day I'm announcing to the nations for 22 years now,
ya kwamba unyakuzi wa kanisa, ile siku ambayo nayatangazia mataifa kwa miaka 22 sasa, wakati itakapotendeka, kwanza kabisa
when it does happen, number one, the church age will have come to an end.
majira ya kanisa yatafikia mwisho wake.
That is just how serious it is.
Hivyo ndivyo ilivyo nyeti kabisa.
I was in Brussels,
Nilikuwa pale Brussels
and I think it was 12th of September.
na kisia ilikuwa tarehe 12 Septemba.
Was it 12th of September, Professor Mbula? September 12th, the year 2025, last year.
Tarehe 12 Septemba mwaka 2025, mwaka uliopita.
A conference of pastors like this in Brussels.
Kongamano la wachungaji kama hili pale Brussels.
And as I was going that night, he spoke with me as I was going to them.
Na wakati nilikuwa ninawaendea huo usiku, alizungumza pamoja nami na akasema, enenda ukaambie hawa watu ya kwamba hivi karibuni
And he said, go tell these people that soon the church will not be there.
kanisa halitakuwepo.
So that shocked me. When I woke up, the word soon is what kind of struck me also.
Na kwa hivyo ikanishangaza sana wakati nilipoamka, ile neno hivi karibuni ndio ambayo ilinigonga zaidi.
Soon.
Hivi karibuni.
And then he made me fall asleep again.
Halafu akanisababisha kulala tena.
Then he said, soon, by voice again.
Halafu
He came. That's God the Father, by voice again.
huyo ni Mungu Baba mwenyewe akaja kwa sauti na kusema hivi karibuni, ya kwamba hivi karibuni
That soon there will be no going to church.
hapata kuwa na kwenda kanisani tena.
And I shared it globally from Brussels.
Na nikashiriki kote kote ulimwenguni kutoka Brussels.
So this day when it does happen, this prophecy, the reason we are gathering here, the preparation we are making that day, when it does happen, the church will have been taken, the church age will have come to an end. That is how serious it is.
Na kwa hivyo ni jambo nyeti sana, manake hii siku wakati itatendeka, sababu ambayo imesababisha tumekusanyika mahali hapa, wakati hiyo siku itatendeka, majira ya kanisa yatafika mwisho wake. Ni nyeti kiasi hiyo.
And we have all seen Genesis 12 verse 3, how the Lord says the Great Commission to Abraham. Genesis 12 verse 3, that through you he shall bless the nations, baptize the nations. We have seen that already.
Na sote tumeona Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3 kuhusiana na tume kuu kwa
The Great Commission. We have seen Matthew 16:18, Jesus said he shall build his church, prophesying, prophecy of how he shall build the church. We have seen Acts chapter 2, at Pentecost the church is born.
tumeona Matendo ya Mitume sura ya 2 katika Pentekote kanisa linazaliwa.
And we have seen Acts chapter 1 verse 8, he had told them, do not even try to live
Na tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 akiwaambia kwamba msithubutu hata kutoka
until the Holy Spirit has empowered you. I'm simply describing to you the characteristics of the church age, which is about to end, meaning it is characterized by this unique indwelling of the Spirit of the Lord.
hadi wakati ambapo Roho Mtakatifu atawajaza. Kimsingi ninawaelezea sifa ya majira ya kanisa ambayo sifa yake ni ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yenu.
Okay. So Revelation chapters 2 and 3 is the church age.
Na kwa hivyo Ufunuo Yohana sura ya 2 na ya 3 ndiyo majira ya kanisa.
And you see the epistles of Jesus, Jesus writing directly to the church.
Na mnaona barua ya Yesu, Yesu akiandikia kanisa barua moja kwa moja.
And how those letters, how those churches, those 7 churches, if you juxtapose them with the church history, you almost will cry, because at this time, you find a materialistic church in place. Revelation chapter 3 verse 10, we saw that he comes to take the church before the big and ugly wrath befalls the earth.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 10 tunaona ya kwamba anakuja kulinyakua kanisa kabla ya ghadhabu ya Mungu kugonga dunia.
Oh my Lord.
E Bwana wangu, Bwana amenisaidia sana
The Lord has really helped me through the prophecy I gave in Jerusalem
kupitia ule unabii ambao niliutoa pale Yerusalemu
and another prophecy I gave in this garden here.
na unabii mwingine ambao nilitoa kwenye hili bustani hapa.
When I gave the prophecy of the Ukraine-Russia war, remember? Here, right here. Again, senior clergy from all over the world were sitting here.
Wakati nilitoa unabii kuhusiana na vita baina ya Ukraine na Urusi, na hata wakati huo makuhani wa ngazi wa juu walikuwa wameketi mahali hapa.
And I think I was standing somewhere around here because you see these trees in that prophecy.
Na kisia nilikuwa nasimama mahali hapa, manake unaona hii miti katika huo unabii.
And I said
Na nikasema
that the Russian president will come out
ya kwamba rais wa Urusi atajitokeza, atakanyaga mbele
and say, these are our people, they speak our language, they have our culture.
na kusema ya kwamba hawa ni watu wetu, wanazungumza lugha yetu na wako na tamaduni zetu, na kuchukua hiyo mipaka.
And take the territory. See what it has become.
Tazama jinsi ambavyo imejibuka,
It has almost cracked NATO.
karibu ipasue NATO.
The transatlantic relations almost cracked.
Ile uhusiano wa yale mataifa ya transatlantic karibu ipasuke.
And then the prophecy I gave in Jerusalem is right now on your screens.
Halafu ule unabii ambao nilitoa pale Yerusalemu sasa hivi iko kwenye runinga zenu.
So you really understand that the church is not supposed to be in something like that.
Na kwa hivyo kwa kweli unaelewa ya kwamba kanisa halipaswi kuwa katika jambo kama hilo.
So now you understand that the tribulation is coming.
Na kwa hivyo sasa mnaelewa ya kwamba majira ya dhiki yanakuja.
And that's why Revelation 3:10, he says, he shall take you because you have been faithful, you have been obedient, and you have obeyed my command to endure patiently. I also will take you away, remove you from a place, take you away from the hour, from a time, a dispensation of trial that's coming to test the inhabitants of the earth.